Ustadhi,
Ustadhi, ustadhi nafasi yako sasa.
Yeye afwan, mimi alikuwa mezonipa ni yeye, nilitaka ruhusa lakini nimesahau, mmerejesha kwenu, alikuwa nirejeshe kwake. Sasa ndio lilake.
Ngoja uletee kiti. Uletee kiti hapo.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma baad, tumeshukuru kama namna alituambia kijana chetu kuwa tangamano la madrasa mbili au tatu ni furaha, ni furaha iloiye au ni furaha ilo vipi? Ni furaha kubwa isokuwa na mfano. Na mambo ni kama haya. Tumenena Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi amenena katika kasida yake, li fi samai liqasidihi kalamu, nina mimi fi samai, katika hii samai tulioifanya, liqasidihi kalamu, kwa wenye kuikusudia nina maneno nataka kunena. Yubdihi minni lilmuhibbi nidhamu, hudhihirisha kutokana na mimi lilmuhibbi nidhamu, kwa mwenye kupenda utungo. Na Sheikh Muhammad bin Ali akaendelea kunena, qad qultu qawli,
Bilwifaqi,
qad qultu qawli bilwifaqi li sayyidi, nimenena
neno langu
neno langu bilwifaqi li sayyidi, kuwafikiana kwa bwanangu
Dawi
Badawi Ahmada, Sayyid Ahmad Badawi, babake Sayyid Hussein Badawi na Sayyid Ahmad bin Sayyid Ahmad Badawi na Habib Ali na Sayyid Hassan na Sayyid Alwi. Lastu fihi udhamu, sikuwa mimi ni mwenye kuvundwa.
Biwifaqi walidihi Ibni Alwi Saleh, kuafikiana kwa babake Said Ahmad Badawi Ibni Alwi Saleh, kijana cha Alwi amkuli wao Habib Saleh ibn Alwi. Ana indahu, mimi kwa Habib Saleh, ana indahu waliya alfakharu ghulam, na ni fahari kwangu mimi kuwa nkitwana, kuwa ni mtumishi, kuwa ni khadim. Na akaendelea kunena, huwa qad talaqahu anil Habshi Ali, yeye amepokea kwa Habib Ali bin Muhammad al-Habshi radhiyallahu anhu. Huwa qad talaqahu anil Habshi Ali,
Italat bihi aqwamu,
wametukuka makaumu kwa Habib Ali bin Muhammad al-Habshi. Sasa hii ni kasida ambayo kwamba ni Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi wa Lamu na Habib Ali bin Habib Ahmad Badawi akasema, saha qaulun, imesihi qauli. Saha qaulun, imesihi qauli. Inna samaa dawau. Sisi tulikuwa tunasoma makosa, ilikuwa tunasema saha qauli anna samaa dawa. Habib Ali Badawi akatutengeza akanena saha qaulun, imesihi qaulu, imesihi neno, inna samaa dawa. Mwanzo wa maneno inakuja inna, inna, katikati ya maneno inakuja anna. Inna samaa dawa, hakika samai ni dawa. Lijamii al-amradhi, kwa jamii ya maradhi. Lijamii al-amradhi fihi shifau, ina pozo ya maradhi yote. Tuangalie hapa, tumetaharaki, tumecheza pasina kutaka, ni shauku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na shauku ya Mtume ndiyo itakikanayo.
Kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na shauq, kama alionena mshairi Al-Habib Ali Al-Hajj, wa man ashiq gatu ma yasma kalam al-udhul adhul, mwenye kupenda hasikizi maneno ya wapingaji. Wa man ashiq gatu ma yasma kalam al-udhul, hawezi kusikiza maneno ya ambao kwamba wapingaji. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa kheri, atatujalia tuwe wazuri, tumpende Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kumpenda Mtume ni kusimamisha kazi yake. Kwanza dawa, kwanza ni dawa. Mtu mfanyie dawa mwenzako amekwenda jongo, amekwenda ndia isofaa, mfanyie dawa, mlekeze ndia nzuri. Inshallah basi Mwenyezi Mungu atatupa mema, yafinike maovu yetu, atustiri fi dunya wal akhirah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ugeni mkubwa ambao tumeupata. Haya ni mapenzi ya Allah kwa watu wa Kwematambwe na kwa watu wa Lushoto, kwa sababu ugeni tulionao ni mkubwa sana, inabidi tushukuru. Kwa hiyo kwa sababu wageni wetu wamechoka, hapa ndio tumefika mwisho wa samai na tumepata maneno. Ratiba yetu ya kesho inshallah saa 3 asubuhi kutakuwa na dua na hitima. Baada ya dua kuanzia saa 6 mpaka alasiri ni maulidi ya kina mama. Baada ya alasiri kutakuwa na zafa kuanzia kule kwa shehe wa wilaya kule mpaka hapa. Tunachoomba vijana tujitahidi ili tukiswali alasiri aidha tukaswalie kule ili tuanze zafa mapema. Magharibi yakiingia hapa tu tumeshafika hapa. Baada ya hapo nia yetu, kwa sababu leo tuna wazee hapa na tunataraji kwamba mashehe wengine wanakuja, lakini lengo letu, kwa sababu kawaida hadhara hii haiendi mpaka asubuhi, imeenda sana saa 7, saa 7:30. Kwa hiyo tujitahidi tumalize zafa mapema. Baada ya kuswali magharibi, kama kuna karamu watu wanaandaliwa, halafu baada ya isha kama tulivyofanya leo, baada ya isha kutakuwa na kasida mbili za samai. Baada ya hapo ni maulidi ya Habshi. Saidia hapa ni Manswabu, sijui hapa ndio wameshamaliza dua la mwisho, tuondoke au atuwekee Fatiha tuombe dua la mwisho ili ilibakia kwa wenyeji wapate kuandalia wageni wao, ili kesho tuendelee na shughuli nyingine.
إنات الفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح.